Sasa wapendwa, kama Yesu si Mungu na ameshahimiza kwamba aabudiwe mmoja, lakini yeye anafika mahali anaabudiwa, hawakatazi wale watu kumwabudu. Hivi mnanielewa hapa ndugu zangu? Kama Yesu Kristo si Mungu, ameshasema kule mwabudu yeye tu, yani mwabudu Mungu tu, alafu yeye anaabudiwa, anakubali. Lakini tuna ushahidi wa maandiko kwamba wapo watumishi wa Mungu ambao waliabudiwa lakini wakakataa kuabudiwa. Inasema wale watu, Mungu wabariki sana, walijua wanaabudiwa lakini wanakataa kuabudiwa. Lakini tuna ushahidi wa maandiko, Yesu Kristo sehemu nyingi ameabudiwa lakini hakukataa. Najua ninyi ni watumishi wenzangu, wasomaji wa Biblia, mnajua Yesu Kristo siku moja alipokuwa akipita juu ya maji, anatembea juu ya maji. Nikwambia mambo makubwa pale. Yesu Kristo anapopita juu ya maji, wapendwa, hili jambo ukilihamisha katika unabii, kwanza ina maana amepita juu ya maji mengi. Wapendwa, katika unabii maji mengi, wapendwa, ni umma wa watu wengi. Lakini Yesu Kristo alipita juu ya maji mengi siku moja. Alipokuwa akipita wakati huo, wanafunzi wake wamo ndani ya ngalawa wanahangaika, wanahangaika dharuba hiyo. Lakini hebu nisikuache gizani, nikupe kwa nini, nikupe maana yake nini katika neno la unabii kupita juu ya maji. Hii ni kuonyesha kabisa kwamba vitu vyote, mambo yote magumu, vitu vyote vigumu, vitu vyote vizuri, vitu vyote vinavyomhusu mwanadamu, vyote viko chini ya nyayo za Bwana Yesu. Haleluya. Ziko chini ya nyayo za Bwana Yesu. Anapotembea juu ya maji anaonyesha kwamba yeye ni wa juu. Yeye ni Mungu aketie juu ya makerubi. Yeye ni Mungu. Yeye ni wa juu. Magonjwa, dhiki, mateso, misukosuko, mahangaiko, yote yako chini ya nyayo zake. Yote yako katika wanadamu, yote yako ndani ya bahari. Na ndio wanafunzi wake wanahangaika. Walipoangalia wakamwona Petro anafika anasema, je, ni wewe Bwana nikufuate? Manake alijiuliza, je, ni kivuli hiki au nini? Akasema, njoo ni mimi. Petro badala ya kufocus kuendelea kumwangalia Yesu, akatembea juu ya maji. Lakini aliposikia mawimbi pembeni huko akasikia mashaka, akaanza kuzama. Nampenda Petro kwa sababu baada ya kukuta kwamba anazama hakuchelewa. Bwana, ninazama. Wapendwa, sema Yesu Kristo ni Bwana. Nikisema Yesu ni Bwana, sema Yesu Kristo ni Mungu. Ndio maana yangu. Kwa sababu pale alipokuwa Yesu na pale alipokuwa Petro kulikuwa na umbali. Biblia haituambii kwamba Yesu Kristo ilibidi apige mbio kwenda kumwokoa yule. Biblia inaniambia alinyosha mkono akamshika, akamuinua. Wapendwa, Mungu wetu ni Mungu asiye mbali, ni Mungu aliye karibu. Sema amina. Mungu wetu ni Mungu ambaye hata kama una mateso, hata kama una shida, hata kama una magumu, yeye anayajua. Alinyosha mkono akamuinua. Wapendwa, baada ya kumuinua amemweka katika ngalawa. Yesu Kristo Bwana wangu yule akakanyaga ndani ya ngalawa akaingia. Alipoingia akasema, upepo tulia. Sikiliza, kuna somo moja nimefundisha mimi katika YouTube linasema, ili Bwana akutendee mambo makuu, ili Bwana Yesu akutendee mambo makuu, lazima ujue uwepo wake, halafu lazima ujue na uwezo wake. Mambo haya, ujue uwepo wake na uwezo wake. Shida ni kwamba Wakristo tulio wengi, wengine tunajua uwepo wake, lakini uwezo wake hatuujui. Lakini wengine tunajua uwezo wake, uwepo wake hatuujui. Hebu lazima ujue his presence, ujue uwepo wake na ujue uwezo wake. Wengine wenzetu wanasema ujue his ability, ana uwezo gani? Hawa wanafunzi wa Yesu pamoja na kuwa nao miaka mitatu na nusu wanawafundisha mitume wale, walijua uwepo wake, lakini hawakujua uwezo wake. Hawakujua uwezo wake. Kwa sababu baada ya kuingia ndani ya ngalawa, amekanyaga ndani ya ngalawa na ameamrisha upepo utulie, wakaanza kusema mioyoni mwao. Hawakumwambia Bwana, oh haleluya, hawakumwambia Bwana Yesu, lakini walifika mahali wakanong'ona wenyewe, jamani, huyu naye ni nani? Ana amri hata kwenye upepo, ana amri hata kwenye upepo. Lakini sio hivyo tu, wakafika mahali wakamsujudu, wakamsujudu na kumshika miguu. Hatuoni ndani ya Biblia kwamba nyie hapana, msiniabudu, msiniabudu. Lakini wapendwa, Kornelio alipokuwa ameongoka, Petro anatumwa kwenda kumwombea. Petro anaingia ndani ya nyumba ya Kornelio. Kornelio alijua Petro ni mtu mkubwa sana wa Mungu. Anamuona anaingia tu, akashtuka.
Akamkimbilia, akainama, akamshika miguu, amwabudu. Akamwambia, hapana, inuka, mimi ni mwanadamu tu, mwabudu Mungu peke yake. Haleluya. Wapendwa, ndio maana nimejaribu kuwafundisha watu ibada sio kuabudu, kuinama tu, sio kunyenyekea mbele ya masanamu tu. Lakini wako watu ambao pengine ni wengine ni watumishi wa Mungu, wanafurahia sana kusalimiwa hivi na kuinamishiwa kichwa namna hii. Na mtumishi wa Mungu akisalimiwa hivi akainamishiwa kichwa hivi, anaona sawa kabisa. Wewe hebu msaidie huyo. Wewe kama ni mtumishi wa Mungu, unapomwona mtu anakusalimia anainamisha na kichwa hivi, hebu msaidie, mwambie wewe ni mwanadamu tu, wewe sio Mungu bwana. Mambo haya wamekuwa nayo Wajapani. Wajapani wakati wowote ni hivi tu, ni hivi tu. Lakini hii imeingia mpaka kwa watumishi wa Mungu, wanapenda kusalimiwa, tena wengine mpaka wanabusu pete zao. Bwana tusaidie sana. Petro anasema hapana, inuka. Ndugu zangu. Lakini siku moja Yohana katika visiwa vya Patmo akafika mahali anatokewa na malaika, akamwabudu malaika. Malaika akasema hapana, inuka, mimi ni mmoja kati ya wajoli wa ndugu zako, hebu inuka, usiniabudu mimi, mwabudu Mungu tu peke yake. Haleluya. Hebu tuangalie katika Injili ya Mathayo 14:33. Biblia inasema hivi: nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakasema, hakika wewe mwana wa Mungu. Mathayo 14:33. Unaona? Wamemwabudu, wamemsujudu. Ukisikia kusujudu manake ni kumuinamia, kumuinamia. Na ukisikia kumuinamia, walikuwa wanainama mpaka uso. Kumbuka Yesu Kristo amefanya kazi wakati wa Agano la Kale. Ilikuwa ni wakati wa Agano la Kale. Na kama hujui, Agano Jipya limeanza utendaji wa kazi pale ambapo pazia la hekalu lilipasuka kutoka juu kushuka chini. Miamba ikatikiswa huko, makaburi yakafunuka, watakatifu wengi wakatoka, wakawatokea wengi. Mtakatifu alimuona mtakatifu, asiye mtakatifu hakumuona mtu. Haleluya. Wapendwa, nao waliokuwa ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Sasa wewe mtumishi wa Mungu ambaye umefundisha miaka 40 unasema Yesu Kristo sio Mungu wala sio mwana wa Mungu. Umeshika Biblia hii ambayo ina andiko hili. Ina maana hujapasoma hapo. Na pengine kama ulisoma, umesoma kama gazeti. Roho ya herufi kubwa hai. Hebu tafuta roho ya herufi kubwa ndugu yangu. Tafuta roho ya herufi kubwa ili uweze kufunguliwa. Wapendwa, Paulo siku moja akasema, macho ya roho zenu, yani macho ya mioyo yenu yafumbuliwe. Wapendwa, tunaona macho haya, lakini yapo macho ya rohoni. Na macho ya rohoni hayawezi yakafumbuliwa bila roho ya herufi kubwa. Sasa mtu anasoma andiko kama hili, nao walipokuwa ndani ya chombo wakamsujudia. Hao ni wanafunzi wa Yesu, wakisema, wewe mwana wa Mungu. Haleluya. Uniondoi hapa. Uniondoi. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni Mungu. Wapendwa, hebu tuangalie katika Mathayo 28:9. Mathayo 28:9 Biblia inasema hivi: na tazama, Yesu akakutana nao akawaambia salamu, wakakaribia wakamshika miguu wakamsujudia. Wapendwa, Mathayo 28:9 aliwaambia salamu baada ya kufufuka. Ni wale kina mama wale, anawaambia salamu. Baada ya kuambia salamu wakamsujudia. Tena hapa Biblia imeweka wazi kabisa, wakamshika miguu. Wapendwa, hakuwakataza. Tena hapo useme amina. Na wewe ambaye unasema Yesu sio mwana wa Mungu wala si Mungu, hapo unabidi useme amina, kwa sababu hapa anaabudiwa huyo, na vitabu vyako vyote vimesema wa kuabudiwa ni mmoja. Oh, hebu tusome andiko hili tuone waliokataa kuabudiwa. Matendo ya Mitume sura 10 mstari 25 na 26. Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguu akamsujudia. Lakini Petro akamuinua, simama, mimi nami ni mwanadamu. Haleluya. Hebu sikiliza lingine tena. Matendo ya Mitume sura 14, Matendo ya Mitume sura 14 mstari wa 14 15. Biblia inasema hivi: walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia. Yaani ina maana Barnaba na Paulo baada ya kufundisha neno la Mungu na miujiza ikafanyika mbele yao, wale watu walianza kuwatukuza na kufikiri kwamba wao ni miungu. Sasa Paulo na Barnaba wakapata taarifa huko. Ndio maana kila siku ninasema ukiwa unafanya huduma kuwaombea wagonjwa au kuwahudumia wagonjwa, wakakupa majina makubwa makubwa, wengine wanakuita katapila, Wengine watakuita bulldozer, wengine watakuita nani, nabii mkuu. Wapendwa, nabii mkuu ni Yesu tu, hakuna mwingine. Katapila ni Yesu tu ambaye hakisimami kitu mbele yake. Wewe unakuwaje katapila wakati hujui utakufa lini? Wewe unakuwaje katapila wakati ndugu yako hata mwanao amefariki juzi wala hujui, hukujua kama atafariki lini? Wapendwa, kuna mtumishi wa Mungu mkubwa nilikuwa namfahamu mimi Nigeria, TB Joshua. Mungu amemtumia sana katika mambo mengi, lakini siku gorofa lake linaporomoka na kuua watu maelfu, hakujua. Sasa kama aliitwa katapila, yeye ni katapila. Wapendwa, Roho Mtakatifu awafunulie watu wajue. Hebu tuendelee na andiko hili. Tunaendelea na andiko hili katika Matendo ya Mitume 14:14. Walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika makutano, wakipiga kelele wakisema, akina baba, akina bwana, mbona mnafanya hivi? Jamani, mbona mnafanya hivi? Sisi nasi tu wanadamu. Sisi nasi tu wanadamu, hali moja na ninyi, lakini twahubiri habari njema ili mgeuke na kuacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Haleluya. Wanakataa, wamesikia huko, lakini tunaabudiwa, wakakimbia. Jamani, sikilizeni tunawaambia. Wakaingia katika mkutano wakipiga kelele wakisema, akina bwana, mbona mnafanya hivi? Sisi nasi tu wanadamu, hali moja na ninyi, twahubiri habari njema ili ninyi mgeuke na kuyaacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Haleluya. Ufunuo Yohana sura 22 mstari wa 8 na 9, Biblia inasema, nami Yohana ndimi niliyasikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona nilianguka ili nimsujudie mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha mambo hayo. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wa ndugu zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki. Usujudie Mungu. Oh, ndugu zangu, nisiwapotezei muda. Yako maandiko mengi yanayothibitisha kwamba Mungu ndiyo peke yake ni wa kuabudiwa, na Yesu Kristo ni Mungu, na Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, naye aliabudiwa. Anayesamehe ni mmoja, ni Mungu tu, lakini Yesu Kristo amesamehe dhambi. Ndugu zangu, na kwa uthibitisho tumeona anafika mahali anasema analifundisha neno lake. Hebu tumalizie andiko la mwisho nisiwachoche, katika Injili ya Yohana sura 8 mstari wa 51. Biblia inasema hivi: amin amin nawaambia, mtu akilishika neno langu. Haleluya. Wapendwa, mko manabii, mitume, mko wapi? Mnafundisha nini miaka yote? Mnafundisha kitu gani? Kwamba Yesu Kristo si Mungu wala si mwana wa Mungu? Hebu tafuta pesa shilingi 5,000 nitumie mimi, niko tayari kukusafirishia kwa gharama zangu, lakini tuma shilingi 5,000 alafu mimi nitakusafirishia kwa gharama zangu. Upekue, uangalie mambo. Ndugu zangu, anasema amin amin nawaambia, mtu akilishika neno langu. Yesu huyo anasema, sio mtu akilishika neno la Mungu, neno langu, hataona mauti milele. Siku zote Bwana Yesu alipofundisha, hata siku moja hajasema habari ya neno la Mungu, bali alisema neno langu. Wapendwa, Injili ya Yohana ndiyo imetaja sana habari za uungu wa Bwana Yesu, na hili neno Yesu anasema neno langu limeandikwa katika Injili mara 8. Mara moja limetajwa kama masimulizi na mara 7 akitamka Yesu mwenyewe. Kwa jumla ni mara 8. Wapendwa, ninayo mengi ya kusema, lakini Roho Mtakatifu akusaidie uweze kupata cha kubeba mahali hapa. Ndugu zangu, unapofika mahali namsikia mtu anayesema Yesu Kristo ni Bwana na anasema Yesu sio Mungu, wakati Bwana ya herufi kubwa ina apply kwa Mungu peke yake, ebu macho ya rohoni yakapate kufumbuka. Nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya ujumbe huu Bwana. Tazama, umeweza kunisaidia ili nikamthibitishie ndugu yangu huyu kwa habari ya uungu wako Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu Roho ya herufi kubwa, Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, ingia ndani ya ndugu huyu ambaye tayari yuko wazi, amefungua moyo wake kukupokea na kuweza kukusikiliza, ili uweze ukampa hizo siri Baba, kwani tumeyaona maandiko yanathibitisha kwamba siri ya mtu anaijua mtu mwenyewe na siri ya Mungu anaijua Mungu mwenyewe. Asante kwa kuwa Mungu wetu umesikia maombi ya watu wako walio tayari kukupokea na kuanza kujifunza ili wathibitishiwe kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amina.